Tisa kwenye jedwali la NSL. Kumbuka kumesalia tu raundi moja michuano ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi, huku timu mbili zinawania taji. Je, atakuwa ni nani atakayeponyoka na taji? Vihiga United, kumbuka wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali, na Ushuru FC ambao walikuwa katika ligi kabla ya kushuka daraja wanashikilia nafasi ya kwanza kwenye jedwali la NSL. Nani ataibuka na taji? Na kumbuka pia mbali na taji kuna ule ushindani wa timu ambazo zitapandishwa daraja hadi ligi ya KPL msimu ujao. Kwa hiyo ni timu mbili pekee ambazo zinapata tiketi ya moja kwa moja hadi KPL msimu ujao. Kwingineko, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon Wilson Kipsang na Sarah Chepchirchir wametunukiwa safari ya kujivinjari na bodi ya utalii nchini KTB kufuatia kushamiri kwao katika riadha. Wawili hao ambao walishinda mbio za Tokyo mapema mwaka huu watakuwa wanariadha wa kwanza kufaidika na mpango huo ambao utawatambua wanariadha waliotia fora na kupeperusha bendera ya Kenya katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Kipsang na Chepchirchir pamoja na familia zao watatembelea mbuga ya Masai Mara kisha waelekee Diani, pwani ya Kenya.
Sarah as ambassadors of the country, but also to be able to showcase Kenya as a home of champions, as a country that has athletes that are able to win not only one or two marathon, but a number of marathons repeatedly.
Thank God for this moment and the management of Kenya Tourism for making us to be here. We never been in such a places, even to be in Nairobi, it is not easy. But I'm so happy to be in this building. I never come to be here. We used to go only for maybe visa and then we go home back.
I'm really privileged and honored to have this invite by the Kenya Tourism Board, and I want to really say that it's really something good, because for KTB to really